Naitwa Furaha Mimosa, moja kwa moja kutoka Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam. Ni Simba Sports, Simba Sponga leo wana jambo lao hapa, yote kuelekea mchezo wa kwenda kuitafuta robo finali Simba dhidi ya Wydad Club Athletic kutoka kule nchini Morocco. Nakwambia tu kwamba Wydad wameshafika hapa, tupo kwa ajili ya hamasa na Misso Misondo. Umepigaje hapo? Leo atakuwepo hapa. Nipo na Kisugu, watu wenye Simba yao hapa. Tupige naye stori mbili tatu sana sana kuelekea jambo hili, mechi yao dhidi ya Wydad. Kisugu, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Hongera sana kwa ushindi siku ya jana.
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri, tuko salama. Na leo tuko viwanja vya nyumbani, kwa maana viwanja vya Mbagala, tukizindua hamasa kuelekea mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca katika siku ya Jumanne. Lakini mshukuru Mwenyezi Mungu namna ambavyo watu wa Mbagala walivyotupokea, hamasa imekuwa kubwa, na ndio maana kila siku napenda kusema kwamba sisi ni hamasa katika haya mambo. Nafikiri waandishi mmekuwa mashahidi toka ambapo tulipoanza katika uwanja wa Taifa mpaka kufika katika viwanja vya Zakhem, hali imekuwa nzuri kwa kweli, inaleta hamasa, inaleta amani katika mioyo yetu kuelekea katika mchezo mkubwa dhidi yetu na Wydad Casablanca.
Linapokuja jambo la hamasa, Simba Sports Club wanakuwa wanabadilika kabisa. Je, watu watie matumaini sana kwa hizi hamasa ili kwenye kupata ushindi.
Moja ya hamasa kupelekea katika mchezo wetu watu kuujaza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naamini tutakwenda kuujaza uwanja kwa sababu tunaamini mashabiki tutakapokuwa wengi katika uwanja ndio kupeleka spiriti kubwa upambanaji katika wachezaji wetu. Niwashukuru sana viongozi wa Simba, wameshusha bei, wametupa reasonable kiingilio cha chini kabisa shilingi 3,000. Unakosaje kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Niwaambie tu mashabiki wa Simba, twendeni katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kucheza kwenye pati yetu, kwa sababu naamini siku zote mshabiki ni mchezaji wa 12. Kufika kwetu uwanjani ndio kupeleka hamasa kwa wachezaji wetu ili kuweza kupambana, kuweza kupata matokeo mazuri.
Simba Benchika, kuna aweni kidogo imekuja kama kwenu nyinyi mashabiki mara baada ya kuangalia mchezo wenu wa jana dhidi ya Kagera Sugar.
Inaleta matumaini makubwa, imeleta hamsha kubwa, imeleta hamasa hali ya juu, na ndio maana unaona wana Simba namna ambavyo walivyochangamka. Tunaamini kabisa tunakwenda kuwafunga Wydad Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tulipambana na kila mmoja kucheza katika idara yake, mwisho wa siku slogan ya Simba mtu mmoja ikaenda ikasimama kwa wazuri, na tutakwenda kupata ushindi na matokeo mazuri.
Watu wanasemaje kipindi wao wanamtambulisha kocha video analysis, nyie mnamtambulisha Misso Misondo. Mko serious kweli?
Tuko serious. Misso Misondo ni vijana wa Kitanzania, wanapokuja kufanya kazi maana yake wanalipwa. Hii tumethamini kwanza Watanzania wenzetu. Simba tumepeleka ajira kwa Tanzania wenzetu. Kuna watu waliruka nchi moja kwenda nchi nyingine kuchukua watu kuja kufanya hamasa, lakini sisi tumezama katika mkoa wa Mtwara, tumeona vijana kina Misso Misondo ni vijana wa Kitanzania, ni moja tu jambo la kawaida katika hamasa. Na kama alivyosema msemaji, tutakuwa nao hapa leo katika viwanja vya Zakhem, lakini mwisho wa siku tutakuwa nao kutoa burudani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kusudio kubwa kuona wana Simba tunakwenda kupiga full house katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ujio wa Misso Misondo anaweza kufanya full house.
Inaita furaha kwa wana Simba kwa sababu wana Simba siku zote watu wa burudani. Unaanza kupata burudani kupata Misso Misondo, mwisho unakwenda kupata burudani kwenda kwa Fabius Ngoma, unapanda burudani kwenda kwa nani? Mohamed Hussein Tshabalala, unakwenda kupata burudani kwa wachezaji wa Simba. Kwa hiyo maisha ya Simba siku zote ni maisha ya burudani. Tunaanzia leo burudani mpaka tunakwenda kukamilisha mchezo wa Wydad Casablanca burudani.
Kisugu, yaani kama mchezo wenu dhidi ya Wydad ni mgumu sana.
Kweli kweli kabisa ni mchezo mgumu, lakini unafanyaje? Lazima ukacheze, kwa sababu Wydad ni klabu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika. Simba ni klabu ya saba katika ubora barani Afrika. Kwa hiyo watu wanakwenda kuona ubora wa klabu ya pili na ubora wa klabu ya saba, lakini kizuri zaidi wanakuja kucheza katika kiwanja cha Benjamin William Mkapa.
Chochote kinaweza kikatokea. Mko tayari kupokea matokeo yote nyinyi kama mashabiki?
Tunaamini tunakwenda kupata ushindi. Siku zote mshabiki wa kweli anaamini tukio moja kwenye football. Ndani ya dakika 90 anaamini tukio moja. Anatoka nyumbani kwake kwa tukio moja, anakwenda uwanjani kwa tukio moja. Kwa hiyo wana Simba tunakwenda kwa tukio moja katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Aha. Haya sasa tunasikia Wydad ameshafika nchini kimya kimya. Ni kwamba anamuogopa Simba Sports Club.
Mwache afike kwa sababu siku zote ng'ombe wa shughuli anayetaka kuchinjwa lazima afungwe mapema kwenye kigogo cha mpera au kigogo cha mdimu. Kwa hiyo Wydad Casablanca amekuja mwenyewe, amenyiweka kwenye kigogo alichosubiri kwenda kuchinjwa, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kumchinja Wydad Casablanca.
Kisugu, nikutakia kila la heri bwana.
Nami niwatakie kila heri, niwapongeze sana waandishi wa habari. Huwa nikioneni napata faraja ndani ya mioyo yangu. Mmekuwa ni watu wa kwanza kutupa support sana. Mimi naamini bila kufika hapa Simba Sports, bila kufika nyinyi tusingefika hapa ambapo tukofika. Kikubwa niwapongeze sana katika hili.
Shukrani sana. Mimi 64.
Asante sana.